Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Natumai ya kwamba mtazamaji, siku ya leo Mungu amekulinda na amekuhifadhi na amekulinda siku ya leo. Today I want to speak about why we are called the sons of God. Kwa nini sisi tunaitwa watoto wa Mungu ama wana wa Mungu? And before I continue with my topic of today, I would like first of all to pray so that we may proceed from there. Na natumai ya kwamba mtazamaji, siku ya leo pahali popote ulipo, Mwenyezi Mungu amekulinda na amekuhifadhi. Natumai ya kwamba siku yako imekuwa poa sana. Wacha tuamini na tuombe ili kisha tuanzie na mjadala wetu wa siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Baba wetu na mtakatifu, na kushukuru kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu ya nafasi hiyo ambayo ameweza kutubarikia jioni ya siku ya Jumamosi. Tunalishukuru na kulitukuza jina lako tukisema ni asante katika jina la Yesu. Naombea mtazamaji wetu siku hii ya leo tunapoanza masomo ya siku ya leo, Mfalme, kila mmoja ambaye atakusikia alitimize usemi wa neno lako kwa ajili ya upenzi ya roho yako, ili Bwana neema yako iwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Wewe Bwana unasema ya kwamba unatafuta mtu ambaye atakuabudu kwa roho ya kweli. Naomba Mfalme, tunapokutukuza na tunapokuinua jina lako, Mfalme, ukae pamoja nasi tunaposoma masomo ya siku ya leo. Naomba ukasaidia hata mtu mmoja peke yake, ili akaufuate na kujua ukweli wa neno lako, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba hata na kuamini. Amen, amen, amen. Asante sana mtazamaji wangu siku ya leo, like to greet you wherever you are. I hope you are fine today. I thank God, even I myself am fine. I thank God because He has been good unto my life, and that's why today I've come here to speak about the topic of today, or the topic that I have today is about why we are called the sons of God. Kwa nini sisi tunaitwa wana wa Mungu? By the way, sijui kama unaelewa, nimeambia kwamba leo nizungumze lugha ya Kiswahili ili niweze kufikia watu wote ambao tumezoea Kikuyu. Leo tutabadilisha kidogo ili tuweze kufikia watu wote, kwa sababu nimepata ya kwamba watu wengine wanasema hawaielewi lugha ya Kikuyu, lakini kwa sasa naomba mniwie radhi kwa wale wote ambao tumekuwa pengine tukikwaza kwa kuzungumza lugha ya Kikuyu, lakini kwa leo nitaweza kuzungumza lugha ya taifa na ambao kila mmoja ataweza kunipata kwa njia ya shwari tena zaidi. Siku ya leo I want to speak about why we are called the sons of God. Kwa nini sisi tuwaitwa wana wa Mungu? And before that, first of all, I'm sorry, let me niweze kuweka sauti yetu vizuri ili uweze kunisikia vinavyopaswa katika jina la Yesu Kristo. Nizidi kuniandikia ujumbe wako, uniambie unanipata ukiwa maeneo gani, na mimi niweze kukutambua tena sana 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 sana. Asante sana Richard Franco Macharia, thank you muno, Ngai arokũrathima kwa sababu ya kukaa ndani ya mitambo. Nashukuru Mungu sana kwa sababu ya watazamaji wetu na ambao wamekuwa wakizidi kutufuata ndani ya mitambo yetu ya Baraka TV Official. Mwenyezi Mungu akubariki sana mtazamaji wangu. I don't take it for granted, by the way, our followers and our viewers there. I appreciate a lot because I know this is not because of my efforts, but it is because of the grace of God. That's why today I'm here so that we may continue proclaiming the word of God. And I hope wherever you are, you are getting me around and clear. Asanteni sana watazamaji wangu. Today I want to we discuss why we are called the sons of God. Kwa nini sisi tunaitwa wana wa Mungu? And this is the major questions that we are supposed to ask ourselves. Why do the Bible call us the sons of God? Now, unajua mtu anaitwa, kwa nini mtu anaitwa, why wewe unaitwa siku ya unaitwa sons of somebody? Like I myself, I'm the son of Kariuki. The reason why I'm called the son of Kariuki is because I belongs to Kariuki. So when you are called the sons of God, it means that we belongs to God himself. Sisi ni watoto wa Mungu. Wakati tunasikia kwamba why does the Bible call us the sons of God? Why does the Bible emphasizes that we are called the Son of God? Now, today that is the discussion that we're going to discuss today. Hiyo ndio discussion ambayo tutaweza kuzungumza siku hii ya leo. Kwa nini maandiko inatuita ya kwamba we are the sons of God? Na najua ya kwamba mtazamaji siku ya leo, naamini ya kwamba popote unanipata, unanipata vizuri sana sana as we continue preparing ourselves to speak about the Son of God. Kwa nini sisi tunaitwa Wana wa Mungu? This is the major question that we are supposed to ask ourselves today. And that is the topic that we shall going to discuss today. Why does the Bible call us the sons of God? Hiyo ndiyo swali na kuuliza. And if you can write your comment there and tell me, why are you called the son of God? This is the question that we are supposed to ask ourselves today, and we shall going to discuss about why does the Bible call us the sons of God? Kwa nini maandiko inatuita sisi ni wana wa Mungu? Na unajua the Bible calls believers the son of God to describe the relationship with God through the faith in Jesus Christ and the new birth by the Spirit. Kile ambacho kinafanya maandiko ituite ya kwamba we are the sons of God. Ninataka sasa we imagine about the kingdom of God, about the kingdom of God. When we are talking about the kingdom of God, what comes automatically in your mind? It is about the king and heir. Ni mfalme pamoja na watoto wake na kikosi chake wanakaa katika ufalme. Now, we are the sons of the kingdom of God. Nataka uimagine sasa leo tutazungumza kuhusu vile ambavyo watoto wa ufalme huwa wanakaa. Hey. Unaposikia we are the sons of God and we belongs to the kingdom of God. That's where our territory is. Hapo ndipo na ambapo maeneo yetu yalipo. Now, we are called the sons of God because we are born of God. Because we are born of God. In the book of John chapter number 1 and verse 12 to 13. But as many as received him, to them he gave them power to become the Son of God, even to them that believe on his name. So we are called the sons of God because we are born of God. That's how the Bible says. The reason why we are qualified to be called the sons of God, it is because already we are born of God. Tumezaliwa kwa Mungu sisi, tumezaliwa na Mungu, tumezaliwa kupitia kifo cha Kristo. Wakati Kristo alikufa msalabani na akafufuka, hapo ndipo na ambapo tulifanywa wana wake. Through the death of Jesus Christ, we are the sons of God. Hapo mbeleni tulikuwa watoto wa Mungu, lakini tulipopelekwa katika shamba la Edeni tukaasi na tukafanya dhambi, Mungu akakasirika, akatuondoa, tukaacha kuitwa wanawake, tukaacha kuitwa his sons. Baada ya Mungu kutuondoa kwenye shamba la Edeni, tuliwachwa kuitwa watoto wake. Tukaondoka katika urafiki wake, tukaondoka katika ile relationship ya kuitwa watoto wangu, ikaondolewa baada ya Adamu na Hawa kufanya dhambi. Lakini kinachonifurahisha ni ya kwamba even though tulimwasi Mungu na tukamkosea, sisi ndiye na ambao tulifaa kuenda kumwomba msamaha, lakini yeye mwenyewe akaona, because you are my sons, nitawatumia another sons to redeem you from the sins, awaondoe kwenye ufalme wa giza. And that's why in the book of Romans chapter number 5 and verse 10, chapter number 5 and verse 10 of Romans inasema ya kwamba there before we were the enemies of God, but through the death of Jesus Christ we made the friends again. Tulikuwa maadui wa Mungu, lakini tena tukafanywa marafiki wa Mungu kupitia kifo cha Yesu Kristo. Sasa naona ya kwamba Yesu Kristo anarudisha that sonship, hiyo fellowship ya sonship and father, Yesu Kristo anarejesha tena. Sasa hapa ndipo tunapokea about the Son of God. Why we are called the Son of God ni ya kwamba Yesu Kristo mwenyewe alirejesha ule undugu wetu, yani ile utoto, yani with the sonship, about the sonship of people and God. That Jesus Christ, he acted as a mediator to link us between us ourselves and God. Akafanya sisi wenyewe na Mungu tukawa marafiki, akarudisha ile the sonship, na hiyo ndio ikafanya sisi tukaitwa the sons of God. Na leo nimekuuliza ya kwamba kwa nini sisi tuitwe the son of God, na nikakwambia number one, we are called the son of God because we are born of God. Na tukaona kitabu cha John chapter number 1 and verse 12 to 13, but as many as received him, wakati ulimpokea, hapo ndipo ulifanywa mtoto wake. As many as received him, To them he gave them power to become the son of God. Can you imagine? We were given the power to become the son of God. Tulipatiwa mamlaka na ili tuwe wana wa Mungu. And that's why today I want to speak about the sonship, why we are called the son of the kingdom of God. Kwa nini sisi tukaitwa watoto wa ufalme? Na ninataka uangalie maisha ya mtoto ambaye ako katika ufalme. Mtoto wa mfalme huwa anakaa maisha kama ya mfalme. A child who is in the kingdom, he normally lives a life like a king. Mtoto ambaye katika ufalme huwa anaishi maisha kama ya mfalme. Kwa mfano saa hii tuwe na ufalme katika ama tuwe na ikulu ambayo tunajua vizuri sisi wote ya kwamba we have a state house in our nation. We have a state house. Na watoto wa mfalme ambayo ni rais wa Kenya, watoto wake utapata ya kwamba wanakaa kama mfalme, they have authority like a king. Mtoto wa mfalme anaweza sema jambo na litekelezwe, kwa maana anasikizwa kama mtoto wa mfalme, na anakaa maisha ya kifalme, na anafanya tabia za kifalme kwa sababu ameadopt mambo ya kiufalme. Na unapata kwamba mtoto yule anapokea authority exactly like the authority of the kingdom, kwa sababu amekaa katika zile character za kingdom na kaanza kubehave kama king kwa sababu ya kukaa territory za kingdom. Hata sisi tunaitwa the sons of God, and we are supposed to behave like the sons of kingdom because we belong to the kingdom of God. Now, we are supposed to behave like Christ himself. That's why we are called the Christians as the Christ-like. We are Christ-like. We need to eager Christ in behavior, in characters, in even in how we are talking with others. We are supposed to be like Christ himself. That's why the Bible it calls us as the Christians. These Christians are the sons of God. Hawa Wakristo ni watoto wa Mungu. Na maandiko inasema ya kwamba nimekuonyesha kwamba na tumefanywa watoto wa Mungu kwa kuzaliwa, kwa kufa kwa Kristo, kwa kuzaliwa. Tumezaliwa kupitia kifo cha Kristo. Wakati alifufuka hivi, na sisi tukafufuka kutoka kwa mauti, tukashikamanishwa katika ushirika wa Mungu. Hapo tukafanywa wana wa Mungu. Na nikakwambia kwamba mtoto wa mfalme, by the way, mtoto wa mfalme huwa anakaa maisha ya kifalme, anakaa maisha ya kifalme. Mtoto yule hata ataenda kijijaza, kwa maana najua I belongs to the kingdom and who is ruling the kingdom is a king. Who is a king is my father. Mtoto ambaye anakaa katika kifalme, ama mtoto hata hapa duniani, mtoto ambaye anakaa katika ufalme, ambaye anakaa katika Paris, ama anakaa State House, ama anakaa White House, ama anakaa anywhere ambapo mfalme alipo, mtoto wa kule huwa anakaa maisha ambayo ni high standard, na anakaa maisha ambayo sio maisha ya uoga. Mtoto wa mfalme, by the way, watoto wote wa falme, enda waangalie, wanakuanga wajasiri sana because they know I belongs to the kingdom, and the kingdom, who is ruling the kingdom is my father. So I am like the king because I'm ruling or I'm walking under the control of the king. Mtoto yule anasema ya kwamba kwa sababu mimi nimefanywa mtoto mfalme, nitakaa maisha ya kifalme. Unapata mtoto wa mfalme anakaa maisha ya kifalme, anakula chakula za mfalme, anavaa mavazi za kiufalme, anatembea katika njia za kiufalme, anabebwa na magari za ufalme. Kwa sababu gani? Amefanywa mtoto wa mfalme, lazima atakaa kama mfalme. Kama mfalme anatembea kwa gari mzuri, lazima mtoto wa mfalme atatembea katika gari nzuri. Kama mfalme anatembea njia ambazo ni nzuri, mtoto wa mfalme lazima atatembea vizuri. Kama ni ndege atabebwa nayo, kama ni gari atabebwa nayo, kama ni chakula atakula chakula kizuri cha mfalme. Now can you imagine, we are the sons of kingdom, we belong to the kingdom of God. We are the sons of God and we belong to the kingdom of God. Sasa sisi tunafaa kukaa kama watoto wa mfalme. Pahali popote unapoenda, unafaa kukaa kama mtoto wa mfalme. Unafaa kuzungumza kama mtoto wa mfalme. You have that power. Kwa maana maandiko imesema in the book of John chapter number 1 and verse 12 to 13, the word of God, it says, but as many as received him, to them he gave them power to become the sons of God. He gave them power. Even aliwapatia mamlaka ili wawe watoto wa Mungu. Even them that believes on his name. Hata kwa wale wanaoamini kwa jina lake walipewa nguvu ya kufanywa watoto wa wafalme. Nasemaje wapendwa, siku hii ya leo Sisi nasi tumepewa mamlaka kupitia kifo cha Kristo kuwa watoto wa ufalme, na ile nguvu tumepewa through the death of Christ imetupatia ku rule as a king. You rule as a king, you walk as a king, because already ni kama saa hii upatiwe mamlaka na mfalme, amekupatia mamlaka ya ufalme. You rule as a king, you walk as a king, you talk as a king, and even you eat as a king. So mtoto wa mfalme anakaa kama mfalme. So wakati umeitwa the son of God, you are supposed to be like Christ himself. That's why we are called the Christians. So we must be Christ-like. Tuwe kama Kristo mwenyewe, tutembee kama Kristo mwenyewe, tufanye miujiza kama Kristo mwenyewe, tupendane kama Kristo mwenyewe. Unajua Kristo tunamuiga mfano mzuri kwa maana yeye ni mtoto mfalme, alitufanya tuwe watoto wa ufalme kupitia kifo chake. Na ndiposa nasema ya kwamba siku ile wapendwa, ya kwamba kupitia kifo cha Kristo tumefanywa kuwa watoto wa ufalme, na tukiwa watoto wa ufalme ni ya kumaanisha ya kwamba katika zile njia ambazo umetolewa, kwa mfano saa hii ukichukuliwa saa hii uambiwe utafanya kazi katika ikulu ama katika palace ya mfalme, ni kumaanisha ya kwamba yale mavazi ulikuwa unavaa ukiwa huku nje, kitu ya kwanza utaambiwa uondoe, ndio sasa ukae katika ikulu ya mfalme. Kama ulikuwa umetolewa kwa shamba, kama ulikuwa umetolewa kwa kware, kama ulikuwa umetolewa tuseme kazi kwa kichaka, lazima kitu ya kwanza uondoe mavazi ya uraia, uvalishwe mavazi ambayo inalingana na mavazi ya kiufalme. Lazima utotolewa mavazi yale ya kitambo, uvae vizuri. Sasa hii ukiambiwa utaenda State House, my friend, utavaa vizuri sana. Kwa sababu gani? Unaondoa ile nguo ya kale, unavaa nguo nzuri ya kwenda kukaa katika ufalme. Sasa sisi tuliokolewa tukafanywa watoto wa ufalme, twafaa kutoa mavazi ya kale, mavazi ya chuki tuwafaa kuiondoa, mavazi ya laana twafaa kuiondoa, mavazi ya kusengenya wale wengine. Hiyo mavazi hauwezi ingia naye katika ufalme. Mtoto wa mfalme unapata ya kwamba atavalishwa mavazi ambayo ni mavazi bora sana. Kwa sababu gani? Amefanywa mtoto wa mfalme. Kwa hivyo yule mtoto ataanza kuvaa mavazi ambayo yanalingana na the kingdom. Na sisi tukafanywa watoto wa kingdom, ni kumaanisha ya kwamba tunafaa kuvaa mavazi ambayo inalingana na ufalme. Kwa maana sioni kwa mfalme mtu anaweza vaa kinyasa, sioni kwa mfalme mtu anaweza vaa nguo zimepigwa zimeraruriwa magoti huku. Ati sasa rais akuite kwa ikulu uende na zile nasikia matuja au mnararua magoti, uende kisag, uende na tule tu miniskirt. Msai mfalme akiweza kuita, si, nadhania hauwezi enda na miniskirt. Na by the way, I will speak the bitter truth, kwa sababu it is better I preach the pure truth without compromisation, because ni vizuri so that we may reach the kingdom of God. I'm not here to fight about our dressing style or our dressing code, but I want to tell you the truth. Sai mfalme akiweza kuita kwa ikulu, hawezi vaa mavazi ya uchi. Utavaa vizuri sana kwa maana umeitwa na mfalme. Hautavaa zile mavazi ambayo hata huwezi weza kuinamilia chini ukianguza pesa. Hawezi vaa zile mavazi ambazo unaenda ukisaga. Hawezi vaa zile mavazi ambazo zimeenda zimerarua pande moja. Utapata kwamba utatoa yale mavazi. Kama ni kijana, utapata kwamba hata kama atavaa suti, atavaa ile present clothes ambayo ako nayo. Kama ni mdada, atavaa ile mavazi ambayo ni presentable. So when we are called the kingdom of God, ama wakati tumeitwa watoto wa Mungu, hata wakati tunaenda kanisani, wakati tunaenda mahali ambapo tunamtukuza Mungu, even we are supposed to look even how we are dressing, because nilisikia watu wakisema ya kwamba unajua pasi mtu ndio uokoka, si mavazi uokoka. Unajua pasi mimi as long as nimeokoka ndani ya roho, mambo ya dressing code mimi hainitangazi, as long as pasi mimi naenda katika njia za Kristo, mavazi imepitwa na kisasa. By the way, wacha nikwambie kweli, because nimeona people are trying to compromise the gospel. Ati watu wanaweza enda kanisani wavae vile wanataka, wanaweza tembea venye wanataka, wanaweza kaa venye wanataka. Let me tell you, hata kama your dressing is your choice, wacha nikwambie the pure truth ya kwamba even the dressing can define who you are. And I speak, niliongea hiyo last time, nikasema ya kwamba wacha kusema your dress your choice, na wacha kusema your dress cannot define you. Nilikwambia ya kwamba mfano mzuri last time ya kwamba saa hii mwanajeshi akipita hapa na nguo za kijeshi, avae nguo za kijeshi, avae kofia ya kijeshi vizuri, na kisha avae viatu za kijeshi, Na kisha atembee hapa barabarani, hata bila kuambiwa na mtu yule mwanajeshi, utajua ni mwanajeshi kwa sababu ya mavazi yake. Daktari akipita hapa na kabuti cha white, apite na kabuti cha white hapa vizuri, kisha avae tule vitu wanavaga twa kupima mtu kifua, alafu apite hapa akiwa amevaa kitu kingine pale kwa kichwa na kabuti yake ya white, apite hivi, hautastahili, hautafaa kuambiwa ya kwamba huyu ni daktari, kwa maana anadefiniwa na mavazi yake. Mtu wa pikipiki kwa mfano akipita hapa na mavazi ya pikipiki, apite hapa vizuri na mavazi ya pikipiki, aende hata kama hatakuwa na pikipiki, avae helmet, avae mavazi, avae koti mbili, kisha avae reflector, alafu avae rong mbili, alafu apite hapa, hautastahili kuambiwa ya kwamba huyu mtu ni wa pikipiki. Dressing code inamdefine ya kwamba ile amevaa ni nguo za pikipiki, kwa hivyo yeye ana pikipiki. So hata wewe jinsi unavyovaa kwa Kristo ina define kama wewe ni Mkristo. So wacha kusema my dressing my choice. When you are serving God, you need even to choose the dressing code that which is presentable, with the dressing that can attract the anointing of God. Ndio, sikwambii suti ndio inaweza attract the anointing of God. Sikwambii kuvaa nguo ambazo zinaguza chini ndio inaweza attract the anointing of God. Sio suit ina attract the anointing of God, but the way you are dressing, even when you are calling the kingdom, hey, uwepo wa Mungu na kushukia. Kwa mfano saa hii nikisema ya kwamba I need to call the king of our nation to come into my church. I need the king, I want to call the king to come to my house. Nikiita mfalme aje kwa nyumba yangu, kitu ya kwanza nita make sure ni ya kwamba the environment is clean. The environment is clean. Ni make sure nimesafisha environment vizuri kwa sababu mfalme anakuja. Kitu ingine nita make sure ni ya kwamba usafi iko sawa. Kama ni uchafu ilikuwa kwa compound iondolewe. Kila kitu kiwe safi, mahali ataketi pawe pasafi, mahali ataingia msalani pawe pasafi, na mahali atakulia mankuli yawe shwari kabisa. Ni kumaanisha namna gani? Kwa sababu nitafanya maandalio hayo mapema, si nitafanya mfalme akiwa njiani, nitafanya maandalio hayo mapema sana before mfalme afike, na nianze kuandaa makao ya mfalme mahali atakaa. Sasa mpendwa, can you imagine now we are calling the King of heaven, mfalme wa mbinguni, aje ulimwenguni, aje kwenye maisha yetu. Sasa kama anakuja kwa maisha yetu kama mfalme hapa duniani, huwa tunasafisha environment, huwa tunaweka the beauty, kama ni usafi tunaweka usafi na kuwa mzuri, kama ni security tunaweka security na kuwa mzuri, kwa maana mfalme anakuja mara fulani. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba watu watatengeneza njia ya mfalme, itatengenezwa vizuri, na unapata kwamba njia ya mfalme, by the way, unapata inawekwa red carpet ili mfalme apitie. Sasa nakuuliza hivi, kwa maana huwa tunatengeneza ufalme wa dunia namna hii, je, wakati unamwita mfalme wa mbinguni akuje, sasa nataka uangalie, umemwita mfalme wa mbingu akuje, je, umeandaa hiyo njia? Kwa maana mfalme wa dunia akikuja tunaweka mpaka red carpet ili akanyange vizuri pale juu. Sasa tunamwita mfalme wa mbinguni, the king who is there, because we are the sons of kingdom. We are the sons of kingdom of heaven. Now we are calling the owner who is God, the owner of that kingdom who is God. Tunamwita katika maisha yetu waje. Je, tumetengeneza mioyo yetu kama njia ya mahali ambapo atakuja? Kitabu cha Mathayo chapter number 3 and verse 1 and to 5. Kuna mtu mmoja ambaye anaitwa Yohana Mbatizaji. Alikuwa akihubiri sana nyikani akisema ya kwamba repent your sins and prepare your ways because I hear the voice of someone in the wilderness saying that prepare the way. Nasema ya kwamba tengenezeni njia yenu, kwa maana nasikia sauti nyikani ikisema tengeneza njia, kwa maana anayekuja ni mfalme. Unapata kwamba njia ilitengenezwa nao Yesu Kristo alikuja na akaenda. Kile ambacho tunafaa kufanya so that we may prepare for the second coming of the kingdom of God, the second coming of Jesus Christ. Tunafaa kuandaa mioyo yetu kama tunaweza andaa sasa hivi nimekwambia president akikuja hapa tutaweka red carpet, tutengeneze njia vizuri na to make sure ya kwamba kumekuwa kuzuri. Sasa imagine kuna mfalme wa falme ambaye anakuja ni Kristo. Sasa kama anakuja, tunafaa kuandaa njia bora sana ya kukuja kwake. Kama ni njia ya mioyo yetu, tuandae mioyo yetu iwe njia ambayo ni safi, mangio yetu iwe ni safi, kutembea kwetu kuwe ni kusafi, kuvaa kwetu kuwe ni kusafi. Kwa sababu si imagine president anaweza sema atakuja hapa watu wavae nguo za uchi. Sioni venye president anasema atakuja hapa watu wavae nguo zimeraruka magoti, zingine zimefanya wapi, unapata ati kwamba watu wamepanga foreni, wamepanga line, ati sasa ni kukaribisha rais akuwa amesag.
Huwezi pata hivyo, utapata ya kwamba wamekuwa decent. Sasa wakati tunamtumikia Mungu in this kingdom, sasa tunafaa kuwa watu ambao wana behave kama watoto wa kingdom, wanakaa kama watoto wa kingdom, wanatembea kama watoto wa kingdom, wanavaa kama watoto wa kingdom, wanakula kama watoto wa kingdom, wanaongea kama watoto wa mfalme. Sasa wakati unasema ya kwamba the kingdom come, you need to understand which kingdom are you calling. Unafaa kuelewa ni ufalme gani unaita. Because when you are talking about the kingdom, by the way, it's not, sio vile, si vile unafikiria ama vile ambavyo tunawaza. Hebu imagine wakati umeita ufalme, now the kingdom of State House. Sasa tuseme kwa mfano umesema the kingdom of State House come unto my house. Ni kumaanisha kwamba ufalme wa State House utatoka kwake uje kwako. Ni kumaanisha kwamba ukiita ufalme wa State House kuja kwako, ni kumaanisha kwamba lazima utaandaa makao vizuri. Lazima utafanya kuwe kusafi. Sasa imagine huyu ambaye tunaita aje at the kingdom come. Huh? The kingdom come. It means that we are calling the kingdom of God to come in the world. And who is the owner of the kingdom of God? Who is the owner of the kingdom of heaven? Is God himself. So when we are calling God himself, we need to prepare our way. We need to sanctify our ways. Because we cannot just live a careless life and yet we are saying that I'm calling the Lord that is not hearing me. He is not hearing you because you have not yet prepared your way. You need to prepare your way so that even God himself, when he walking, yeah, to come to bless your life, anatembea mahali ambapo ni pasafi, anatembea mahali ambapo pameandaliwa. Lazima, when you are calling the kingdom of God, you need to take care who you are calling. He is most king than the other kings. He is the powerful king than the other kings. Nimekwambia wakati unaita mfalme akuja kwako, lazima utajiandaa vizuri. Sasa hebu imagine huwa tunaita Mungu kama hatujajiandaa, unasema ha, acha niite. Hata saa hii ukipigia kiongozi fulani simu, mwambie hello, nilikuwa nakuhitaji mahali fulani wa fulani, ni masaa ngapi? Kuna wakati mfalme atashika simu yako na kuna wakati anaweza kuwa busy akose kushika simu, na akikosa kushika simu that's why anasema call it, niite na mimi nitakuitika. Who are you calling? You are calling the king. And you need to understand the tone of calling the king. Sauti ni gani unatumia kuita king? Because you cannot call the king. King, come here. Yeah. You are not supposed to call king. King. How many times are we going to call you king? You're not supposed to call a king with that tone. You need to understand the tone that you are using to call the king. Because not every the tone of voice or not every voice, how you are raising your voice and how you are lowering your voice. You need to understand how you are calling the king, because you cannot come here and say that, king, can you come here? There is that tone that you are supposed to use. You are not supposed to use an arrogant language or conversation. You are supposed to call a king with a super speeches, with a speeches, unafaa kumwita kwa sauti ambayo inafaa king. Yeah? Hebu sikia mfalme venye anaitwa. For instance, for now, ukimuita king kwa simu, ukipigia mfalme simu, hata kama ulikuwa umekasirishwa na mke wako, hata kama ulikuwa umekasirishwa na watoto, upigiwe simu na king, utarespond, hello king, how are you? I hope you are fine. Una cool down kwanza, alafu unamsikiza, hello king, I hope you are fine wherever you are. I thank God because of your calling, for now I'm good. Unasikia kwamba umepokea simu ya mfalme kwa njia ya upole, hata kama ulikuwa umekasirishwa na watoto, hata kama ulikuwa umekasirishwa na mke, hata kama kazi imeharibika, hata kama mambo yako hayaendi sawa, mfalme anapokupiga simu ama mkubwa wako anapokupiga simu, huwa una respond in a low tone, kwa sauti ya upole unaitika simu yake, hello mfalme, ukoaje? Mfalme, mimi naendelea salama, nashukuru. Unaona ile tone ya kumwita mfalme. Lakini watu wengine wanaita the kingdom of God by force. Kai Mungu sijui unakaa namna gani? Umebariki wengine, mimi haunibariki. Wewe Mungu hata sijui kama unionagi. Wewe Mungu hata sijui kama unakuwaga uhai. Wewe Mungu mimi sijui. Unakuta ati ya kwamba there are some people who are, they are advising God like that. Unajua nini una advise hivyo? Can you imagine the king, the kings of the king of kings ndio naambia hivi, ukirushaga mikono hivi, ukimnungunikia. Imagine mfalme wa falme unamnungunikia, unamrushia mikono, hautaki hata kusikia mambo yake, unaletewa habari yake hautaki kusikia, ati sasa ulimuita akakosa kusikia. Wacha nikuambie, the king that you are calling Even the tone that they are using to call our God, tunafaa kuangalia sana. And that's why today nimekuja kusema ya kwamba kwa nini nataka kukufunza kuhusu kuita mfalme. Kwa nini the word of God is saying that we are the sons of kingdom, and there is that way that we are supposed to call the son, the kingdom, the king. Kuna ile njia tunafaa kuita mfalme. Kuna ile sauti tunafaa kuita nayo mfalme. Kuna ile masaa na mahali tunafaa kuitia mfalme. Kwa maana sasa nikipigiwa simu na mfalme, kitu ya kwanza, kama niko mahali kuna kelele sitakubali kuchukua hiyo simu. Na nikitaka kumpigia mfalme lazima nitatafuta mahali pametulia, mahali ambapo hakuna kelele, mahali ambapo hakuna noise barrier. Hapo ndipo nitaenda kuchukulia simu. Ni kumaanisha ya kwamba wakati unamtafuta Mungu haufai kuingia mahali ambapo kuna kelele ya jamii, kelele ya kila mahali. Unafaa ku make sure ya kwamba umetulia, uache kelele ndio uweze kumuita mfalme. Watu wengine wananiuliza, "Pastor, kwa nini naita Mungu anisikii?" Inalingana wewe kama unamuita mahali ambapo panafaa. Hebu imagine niite mfalme, nimwambie mfalme, mfalme, nitucemanie na hau ũguo rũĩ, mfalme, mfalme, nitucemanie na hau ũguo mũgũnda, mũthamaki. Imagine ni minister ninaita. Minister nimuite, hello, mfalme, tupatane na hapo kwa shamba, mfalme. Nitucemanie na hau thara-inĩ hau, nĩ thara ndĩratwana haha kĩanda ĩ, nitucemanie na hau kĩanda mũthamaki. We imagine mfalme nampigia simu nimwambie mfalme tupatane na hapo mtoni, ninachota maji na hapo mfalme anipigie, nimpigie simu mfalme kunaendaje? Nipate na hapa mtoni ninachota maji. Kuna watu wengine wanaomba Mungu lakini mahali ambapo wako mfalme hawezi kuja pale. Unakuta watu wengine wanaambia mfalme Mungu kuja, na mahali ambapo anakukuta kwa usinzi, anakukuta kwa ukahaba, kwa usherati, hizo zote category, anakukuta kwa wachawi. Unampigia simu ukiwa kwa plan B ya sponsor, unampigia simu ukiwa katika plan B ya masengenyo, na hapo ndipo unataka mfalme akuje. Surely, do you know who you are calling when you are speaking about the king? Hey, we need to understand, hata kama we are the sons of God, the reason why maombi mengine yasikizwi na Mungu ni kwa sababu unamwita Mungu ukiwa the wrong place. You are supposed to call the God at the right time, at the right place and at the right time. Hey. Mtazamaji wangu, sijui kama unanielewa siku ya leo, nimekuja kuweka changamoto kiasi because today I want to speak about the kingdom and why we are called the sons of king, or why we are called the sons of kingdom, and how we are supposed to call the kingdom of God, and how we are supposed to emphasize our communication, or how we are supposed to communicate with that king that we are called. Ambao tumeitanishwa na yeye, tunafaa kumuitaje? Tunafaa kuwa katika eneo gani ili tumwite mfalme? Nimekwambia kwamba ukimwita mfalme lazima uende utafute the nice place ya kumit na mfalme. Sasa wakati unamuita Mungu, iwe maandiko yanasema ya kwamba call unto me, niite na nitakuweza kukuitika. Ili Mungu akuitike lazima uwe mahali ambapo panapofaa. Mfalme ukimwita sahi, nitabook hoteli nikipatana kiongozi fulani mahali town, nita make sure nimebook ile hoteli mzuri sana ili tuweze kuongea na mfalme. So nita make sure mahali ambapo nimebook hapana aibu ya ulevi, hapana aibu ya usherati, hapana na aibu ya masengenyo na vita. Hiyo aibu yote nitaenda kutafuta ile place najua kwamba hata mfalme akikuja atakuja the nice place, the cool place. So ni kumaanisha kwamba wakati ninamuita mfalme nita make sure ya kwamba mahali namuita ni mahali nimechoose vizuri. So wakati unasema ya kwamba ninaita Mungu, nafaa kujiuliza katika ile environment yuko inampendeza mfalme huyo namuita aje? Kwa maana watu wengi wamekosa kujibiwa maombi kwa sababu wanaitania wakiwa mahali ambapo hapafai. Unakuta mtu anaambia Mungu gaida dhima na sizo ako na pombe kwa glasi, anaambia Bwana nibariki. Unakuta mwingine tu anaambia Bwana nibariki na katika usherati, anaambia Bwana karibu. Hata naomba sana kiliaga karibu na kirabu ni uko wararira kirabu-inĩ, karibu Yesu, karibu, karibu Yesu, karibu. Analilia kwa uchawi, karibu Yesu. Analilia kwa waganga, karibu. Analilia.
Toka kule uende mahali ambapo Yesu Kristo anaabudiwa, mahali ambapo pako na the cooling environment, mahali ambapo na conducive environment ambayo mfalme mwenyewe akiona unamuita atakuja automatically. Watu wamekosa kujibu maombi kwa maana mahali ambapo wanaitania sio environment ambayo Mungu anaweza kuja. So wakati unataka kuwa the son of kingdom, unafaa kuelewa the territory ambayo mfalme huwa anaenda, kwa maana mfalme huwa haingii kila mahali. Akikuja Nairobi kuna mahali huwa anaenda, akienda Kisumu kuna mahali anaenda, akikuja Gilgil kuna mahali ataenda. Kuna street mfalme hawezi ingia. Sasa wacha kuita Mungu katika street ambayo haifai. Ile street ambayo iko huko, katika street ya masengenyo, ondoka pale, patana mfalme mahali ambapo kuna uwanja mzuri wa kiroho. Ile street ya usherati, ondoka pale, ita mfalme mahali ambapo panapofaa. Ile street ya kusikilia na wivu, ondoka pale, mwite mfalme ambaye ni Mungu katika mahali ambapo panapofaa. Ile street ambayo uko, street ya kuongeleza wengine vibaya, street ya chuki, street ya masengenyo, street ya laana, street ya kiburi, ondoka pale, enda tafuta maeneo ambayo hata mfalme anapokuja mtaweza kuzungumza naye. Ndiposa amesema ya kwamba niko mlangoni nikibisha, na atakayesikia sauti yangu nitaingia nile meza moja naye. Nani huyo? Mungu mwenyewe anasema niko mlangoni nikibisha, na atakayesikia sauti yangu nitaingia ndani nile meza moja naye. Mungu, hebu imagine Mungu akibisha mlango mahali ambapo hapafai. Mungu sasa akibisha mahali mlango, anabisha mahali ambapo kuna conducive environment at the right time, at the right place and at the right wakati ambapo unaofaa. Sasa Mungu mwenyewe anabisha milango ya watu ambao wako katika the right place, because our right place is where it is about the kingdom. Ni na mahali ambapo Mungu anaingia, anakuja mahali ambapo kuna kingdom. We are belongs to the kingdom of God. Mahali ambapo the kingdom of God inaglorifyiwa, hapo ndipo huwa anakuja. Sasa mpendwa, siku ya leo, ili Mungu mwenyewe aje katika maisha yako, kuwa katika kingdom ambayo ataweza kukuja, kwa maana wafalme wanatembeleana na kingdom na kingdom ile ingine. Ili Mungu akuje hapa, lazima uwe katika kingdom ambayo inayofaa katika jina la Yesu. And that's why nimekwambia kwamba we are called the sons of kingdom because we need to behave like kingdom, we need to walk like a kingdom, we need to dress like the sons of kingdom, we need to talk like the sons of kingdom. Now, the another reason why we are called the sons of kingdom is because we are adopted into his family. Unajua mtoto ili awe mtoto wa mtu, ili mtoto aitwe mtoto wako, kitu ya kwanza ni either amezaliwa na wewe. Sahi you can become my father through birth or through adoption. So through adoption ama kupita kuzaliwa. Sasa unakuwa mtoto wa Mungu kupitia kuzaliwa ama kuadoptiwa. Sasa kuna wengine walizaliwa katika dhambi, wakazaliwa katika ulevi, wengine wakazaliwa katika mambo ya usherati. Lakini sasa kuna nafasi ya pili ambayo ni ya kuadoptiwa. Mungu anaweza akuondoe katika ile orphanage ya, unajua sasa pombe na sigara na bangi hizo ni kama orphanage. Anakuondoa pale na kisha anakuadopt katika kingdom yake, na anapokuadopt katika kingdom yake unafaa kuacha vitu vyote pale ili uingie katika ufalme. Na nimekwambia kwamba wakati mzazi ama wakati mfalme anakukaribisha katika ufalme, kitu ya kwanza, kama ulikuwa umeokotwa mahali ili uadoptiwe, kama ulikuwa umeokotwa kwa shamba ambayo ni mbaya, kama ulikuwa umeokotwa kwa kilabu ambayo iko na pombe na kila kitu, unawacha pombe zako pale na mavazi ya ulevi pale na mavazi ya uchafu pale, kisha unavalishwa vizuri na unaingishwa katika ufalme, unaadoptiwa na unaanza kuvaa kama mtoto mfalme. Sasa mpendwa, siku ya leo, ili uweze uwe katika, usiseme ya kwamba mimi nimekuwa mzee, mimi sasa nimefanya dhambi miaka mingi. Mnaweza pata ya kwamba kuna mtoto amekaa katika orphanage ama orphanage, home, children's home, amekaa children's home akiwa amekosa mzazi. Anaweza kaa pale hata miaka 30 akiwa amekosa mzazi, lakini apate mtu mmoja ambaye atamuadopt hata akiwa mtu mzima. Mpendo, hata kama umefanya dhambi kutoka utotoni mwako na ukakuwa mtu mzima, na sasa unasema ya kwamba hapa niko sasa, hata siwezi okolewa na mtu hapa, hata Mungu hawezi nikubali, nimefanya dhambi mingi. Hapana, ile dhambi uko nazo Mungu ana uwezo kukusamehe na anakuadopt hata ukiwa mzima namna hiyo, na anakuleta katika ufalme wake na ili kuwe mtoto wake. Mpendo, siku ya leo, hata kama umekuwa katika mambo ya kustruggle through the adoption, Mungu anakufanya kuwa mtoto wake. Hata kama ulikuwa umeadoptiwa na ulevi, ana make sure kwamba katika hiyo ulevi nimekwambia ni kama orphan. Hiyo sigara ni kama orphan. Hiyo dawa za kulevya ni kama orphan. Na hiyo mambo yote unafanya ni kama watoto ambao wamekaa katika street, unapata kwamba wanavuta guru na mapua, lakini baada ya kuadopt wale watoto wataacha kuvuta guru. Baada ya kuadopt wale watoto, kama walikuwa wanavuta bangi wataacha kuvuta bangi. Kama wale watoto walikuwa wanakunywa sigara wataacha kuvuta sigara. Kwa maana sasa baada ya kuadopt nitawasafisha vizuri na niweke mahali ambapo ni pazuri, na kwa hivyo hawatafanya mambo ambayo haifai, kwa maana wamekuja kwa mfalme mwingine ambayo inahitaji usafi. Sasa wakati Kristo amekuadopt, wacha kurudi kwa sigara. Hebu imagine umeadoptiwa kwa mfalme, ukae kwa mfalme, na pengine ulitolewa katika street baya, ulitolewa katika street ambayo ulikuwa unaokota chakula kwa dustbin, na sasa umeadoptiwa sasa na ukaingia katika ufalme na ukakaa katika ufalme, umeadoptiwa sasa. Hebu imagine mtoto ambaye ameadoptiwa kwa mfalme, kwa state house, ametolewa kwa street, na sasa kule kwa street alikuwa anaokota chakula na kula, kule kwa street alikuwa anaokota takataka na kula, na sasa ametolewa kule akasafishwa na akaletwa kwa ufalme. Alafu imagine mtoto yule sasa akiwa kwa mfalme aanze kutamani kurudi kwa takataka, kukula zile chakula ambazo ziko pale. Hebu niambie kama mtoto anaweza kuwa konomo kweli. Imagine mtoto wa mfalme anakula chakula ambayo anaitisha, anakaa vile anataka, anavaa mavazi ile ambayo anataka, ile mavazi ya matabara na zile matagari alikuwa anavaa, anaambiwa hiyo weka kando, sasa nataka uvae mavazi mema. Yule mtoto atawacha kuvaa mavazi baya, zile matangari walikuwa anavaa, zile tugunia walikuwa wanarusha tu plastic, ataambiwa weka pale kando. Zile chakula za takataka zilikuwa zinarushwa kwa dustbin, ataambiwa wacha kukula chakula hicho. Alafu anaambiwa kula kile ambacho unataka, kile ambacho unaitisha nitakupatia kama mtoto wangu sasa, because nimekuwa adopt. But the funny thing, people are adopted in the kingdom of God. Watu wanaadoptiwa katika ufalme wa Mungu, lakini wanataka kurudi kukula zile chakula ambazo waliwacha kwa dustbin. Hey guy, hebu imagine umeadoptiwa katika the kingdom of God kupitia kifo cha Kristo, umeokolewa ukaadoptiwa vile ambavyo ulivyokuwa, umetolewa. Hebu imagine umeadopt mtu ambaye alikuwa anakula chakula kwa dustbin, umemleta kwako, anakula pizza, anakula chips, anakula nyama, anakula chakula ya aina yote. Alafu sasa baada ya ile unapata ya kwamba mtoto sasa amesikia kurudi kukula zile za takataka, aachane na hizi. Na hii ndio imesumbua watu wengi. Watu wameokoka, wamekula neno la Kristo, lakini wanataka kurudi kwa dustbin kukula zile takataka waliwacha, kuvaa zile matambara waliacha pale iti ya rango, na kubeba zile tugunia tuote tubaya. Najua wakati mtu amekuwa kwa street ambayo ni chafu, unapata kwamba wale watu wanatembea na gunia na anabeba makaratasi, anabeba makoton ama mikebe anatembea nayo ikiwa kwa mgongo, na unapata kwamba yule mtu hiyo ndio kazi ambayo atafanya. Hebu imagine sasa nimekuachisha kazi ile, nikakwambia kuja nikupatie upumziko katika ufalme wangu, hapo utakula venye unataka, utatembea kwa njia nzuri, utakula chakula ambayo unataka, utavaa mavazi unataka. Sasa imagine umeacha kuvaa mavazi ya kiufalme, umeacha kula chakula cha kiufalme, unataka kurudia zile magunia ambazo uliambiwa uache na Kristo. Magunia ni dhambi, magunia ni ile chuki ulikuwa nayo, unataka kurudia ile chuki ambayo ulikuwa unafanya, unataka kurudia ile usherati ambayo ulikuwa unafanya. Hiyo ni kama ule mtoto ambaye ameadoptiwa akakuja kwa mfalme, akaacha chakula za mfalme, akarudia chakula ambazo zilikuwa kwa street. Kama umekuwa katika hizo njia za kurudia dhambi ambazo ulikuwa unafanya kama hujaokoka, ni kama mfano huo, umeacha chakula ambacho Kristo alikuwa anakupea, umeanza kurudi sasa kwa chakula ambacho hakifai, ambacho kiko katika dustbin. Wachana na hiyo ya ambayo Kristo alisema uache. Hiyo uchafu, chakula chafu wachana nayo. Chakula chafu ni kama gani? Chakula cha usherati, hiyo wachana nayo. Chakula cha masengenyo, hiyo wachana nayo kabisa. Chakula cha malaana, cha matusi, hiyo wachana nayo. Chakula ambacho ni cha dhambi, hiyo wachana nayo. Ile chakula ambayo Kristo alisema uachane nacho ili ukuje katika kingdom sasa upatiwe chakula ambacho ni unafaa. Chakula ni neno la Bwana, chakula ni Roho Mtakatifu. Sasa uanze kula chakula ambacho ni healthy. Hebu enda uangalie watu ambao wanakula chakula ambayo iko street hawana afya. Kama ni nywele inaanza kuturn color, kama ni ngozi, mtu alikuwa mweupe anaanza kuwa mweusi automatically, utukufu unamuondokea. Lakini anapokuja automatically aoshwe alafu aingie katika ufalme, ule mtoto Anza kula chakula kizuri na afya yake itaanza kurudi vizuri, na utapata ya kwamba katika siku chache ama miezi chache ama miaka michache, mtu yule ameanza kuwa na utukufu na mwili wake utaanza kunona vizuri, kwa maana ameanza kula chakula cha kiufalme. Watu wengi wamekosa kunona kiroho. Kwa sababu gani? Wanakula chakula wakiwa wamejificha, anajificha mfalme, alafu anaenda nakula chakula ambayo iko na menyore. Akiangai, hakuna siku utanona ukiwa kama unakula menyore, hakuna siku utanona. Wewe unatoka unajificha mfalme, unaenda unakula menyore. Hata kama utajificha na menyore yako, hakika ya kwamba hata ukiwa katika ufalme huu wa Mungu na umewekwa katika ufalme, isikii mpaka dawa ya minyoo, chakula isikii mpaka neno la Mungu kuacha kukula. Hata ukiwa katika ufalme wa Mungu utakufa vibaya. Kwa sababu gani? Hata ukiwa kwa kingdom ya Mungu, ukiwa kwa kingdom sahihi ya rais wa Kenya kwa for example, ama umeitwa katika mfalme na ukatae kukula chakula za mfalme, uanze kukula chakula za street.